Shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza, e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu, oh. Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili.
Samahani shemeji.
Bila samahani, karibu.
Asante, ila samahani kwa kukatisha usingizi wako.
Wala usijali.
Akija yule katuni, mkabidhi hivi vitu yule bwana yake Rasta. Ila nakuhakikishia shemeji, ili swala sikulizika nalo kabisa. Na shoga yako atanipeleka jela.
Poa shemeji.
Hivi bwana. Alafu nikuulize kitu ndugu yangu. Wewe hakuna kingine cha kuwaza zaidi ya mapenzi? Alafu sio unaishi wapi wewe? Maana toka nikufahamu tu na mama tu matawi wewe.
Sasa mbona umenichukulia kubwa kuliko wakati nilikwambia unichukulie size ya kati?
Nimekuchukulia hilo ndugu yangu, hilo la kujificha kwa sababu una majanga wewe.
Afu unajua mimi mambo yako ya kibwegebwege mimi siyapendi. Unavoniletea mapicha picha mimi sikuelewi kabisa ujue. Mimi sio mtani wako.
Tanielewa tu.
Mwanaume mzima una habari za kike kike. Huo ni ushoga. Angalia atakuja kuchimba wenzako.
Alafu unajikuta lijali sana eh? Watakuja kukua wewe.
Kahaba mkubwa wewe, toka hapa. Tena bahati yako leo ningekuua. Unajifanya mwema kumbe una lolote, kazi ya kuchukua umeza watu. Tunashinda kutafuta wako. Nyoo.
Mungu ana maana yake, ndio maana kesho kaifanya siri. Kwenye mapenzi yenu kuna matumizi mabaya sana ya kidole gumba.
Kwa nini unasema hivyo?
Kidole gumba ndicho kinachoidhinisha kufanya mikataba yote ya amani, lakini kidole gumba kinaweza kushiriki kuandika maasi na moyo ukapokea maumivu. Kidole gumba hubashiri furaha na upendo kwa wapendanao. Umekiona eh? Unatakiwa ukiheshimu kidole gumba na ukitumie vizuri, vinginevyo kinaweza kuleta madhara upande wako.
Kwani huyu nani? Mbona simuelewi?
Sikubaliani na wewe kabisa katika hili. Ila kinachonishangaza, wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kwa kutoa maelezo juu ya wanawake. Sasa leo umekwenda kumpiga makopa mpaka unataka kumuua. Eti kisa katuchanganya. Wewe una akili sawa sawa wewe?
Wewe acha kunichanganya, umesikia? Wacha kunichanganya kabisa. Wewe unataka mimi nifanyeje? Yaani mimi ninunue gari wewe ugaramie unaona raha kabisa, si ndio? Afadhali ingekuwa mtu mwingine lakini sio wewe boya.
Sasa bora ungechukua gari yako ukaachana naye kuliko umeenda kumjeruhi.
Sababu ni kwamba yule kama unavyojua mwanamke ashapoteza ladha barazani. Kwa hiyo mimi nitaka nigonge uani au vipi? Yeye amejifanya kugoma au vipi? Baada ya kupata gari yangu mimi nikaona bora nimchenjie tu.
Yaani wewe jamaa hufai kabisa katika jamii. Na kwa ujinga huu tena usipojiandaa unaweza ukaozea jela boya wewe.
Wewe ndio ufai fala nini wewe?
Hakika wewe mwanamke una michezo michafu sana. Ndio maana hata siku ile iliposhindikana dhamana pale mahakamani ulifurahi sana. Na ukasahau kama hata ile kesi ni ya kusingiziwa. Nachojifunza hapa, uliomba sana siku ile mashahidi wakamiliki pale mahakamani ili nikatumikie kifungo cha maisha, si ndio? Na hatimaye ukasahau fadhila zote. Hatimaye ukarudi na kuendelea kufanya umalaya tu. Eti leo unampa pole mwanao kwa kesi ya shoga yake.
Lakini ngoja kwanza niongee kitu kimoja hapo eh. Lakini mtani umemkosa sana mwanao. Tena chanzo cha SHUPAZA kuondoka hapo ni wewe hapo.
Hutaki kunywa pombe ukasema nguruwe ni haramu. Wakati aliharamisha nguruwe ndo kaharamisha pombe.
Mama, wanipa wakati mgumu lakini.
Hapana SHUPAZA. Wacha leo nikathibitisha nilichokisikia kutoka kwa mwanangu. Siogope bwana. Twende.
Mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni jama kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni jama kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri Bwana. Mbinguni jama kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni jama kuna makao mazuri sana.
We nani?
Mimi naitwa Mtakatifu Shetani.
Mtakatifu gani mlevi hivyo?
Pombe ndiye kimbilio la watu wengi ambao wametendwa ndani yao. Nikushauri kitu, kama macho yako ndiyo chanzo cha kuumiza moyo wako, na kushauri fumba ili uone kiza.
Sijakuelewa na maana gani?
Hebu jitazame kwanza, alafu kumbuka kuna vitu viwili ambavyo havitafutwi kwa haraka, navyo ni mapenzi ya kweli na marafiki wa kweli. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni jama kuna makao mazuri sana.
Sasa mimi nitakusaidia hayo matatizo yako kwa sababu umenieleza vitu vingi, ila kuna vitu vya kukushauri kidogo. Acha habari ya kutegemea wanawake, fanya kazi. Kitendo cha kutegemea wanawake ni sawa na kuisaliti jinsia yako.
Mimi nimejifunza mpaka nimechukua hatua kuja kuomba kazi. Basi nimeshajifunza tayari. Hivyo naomba unisaidie tu ili mradi niweze kuja kuwasaidia wengine.
Unajua hata Mungu amesisitiza sana juu ya swala la kusaidiana. Sasa hapo naomba nihakikishie jambo moja tu, kwamba kipindi chote ambacho unafanya kazi hapa hautanidai mshahara, kama vile ambavyo mimi sitakudai wewe ujira kwa ajili ya kukufundisha.
Sawa, haina shida.
Basi kama utakuwa umeliridhia hilo, unaweza ukaenda kuungana na wenzako hapo ukaangalia mazingira ya kazi ukajifunza mambo mawili, nafikiri mengine anaendelea.
Asante.
Una shida gani?
Naomba nisamee Albastini, ni stili.
Nikustiri vipi na wakati mimi sikulizishi? Mbaya zaidi, kinu kimoja tumetwangia michi miwili.
Mimi ni binadamu na tayari nimeshakosea. Naomba nisamee mpenzi wangu.
Unajiona mjanja kutuchanganya. Bado haitoshi, unajiona unaweza kukitumia vyema kidole gumba.
Nataka sema ukweli wa moyo wangu,
Mpenzi wangu, najua mimi nimekosa, nisamee, sitarudia tena jamani.
Nisamehe mimi.
Nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mimi si mgeni wa mapenzi mwenzio.
Najutia kosa langu mimi.
Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua kesho ningelijadili.
Maskini. Kosa mimi najuta mimi.
Moyo unatoka jasho, chozi linanikabili.
Najuta mimi.
Ona leo yangu posho, penzi kwangu pilipili.
Tamaa zimeniponza.
Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri.
Saizi. Ah, shikamoo. Naomba wali.
Kuna wali, nyama, samaki, maharage, mboga za majani.
Naomba wali nyama.
Haya, sawa.
Tam. Vipi? Hebu twende tukaongee huko.
Sasa ningekukanyaga je?
Isingekuwa ajabu, sababu wapo wengi sana uliowakanyaga. Tena ulivyokuwa barazuli, wapo uliowakanyaga mangumi mpaka hisia.
Unamaanisha nini?
Elimu ya kujifahamu ndio kitu pekee ulichokibakisha upande wako, na hakuna kitu kingine, kwa sababu unaonekana unaishi na hisia za mtu.
Mbona ongea kama kwa kumaanisha? Unaelewa kinachoendelea nini? Hizo hisia za mtu ni zipi?
Sijui, ngoja nikuulize kitu. Kwa nini unampiga mwanamke aliyebarikiwa na Mungu kuja kukuhudumia? Oh, nimekumbuka. Zamani ngono ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuleta furaha na uzalishaji, lakini siku hizi imebadilika.
Imekuwaje?
Siku hizi inatumika kwa ajili ya kupata kazi, kupata pesa, kupata ndoa. Bado haitoshi, inatumika kwa ajili ya kisasi ambacho ndani yake ni dawa. Wanaume wengi hawaamini kwamba ukitafuta wanawake unapoteza hela, ila huwezi kupoteza wanawake ukiwa na hela.
We ni nani na unataka nini kwangu?
Mimi ni msaada na nataka kukusaidia, ila jina langu naitwa Mtakatifu Shetani.
Mtakatifu? Kwanza alokuambia mimi na matatizo ni nani?
Kuna vitu vingine katika maisha hauhitaji kuambiwa, kwa sababu picha pekee inatosha kuwasilisha hisia ya mtu. Usichokijua, Ni kwamba kumfundisha nidhamu mtoto wako wa kike unamwokoa, ila ukimfundisha nidhamu mtoto wako wa kiume unaokoa wasichana wengi zaidi.
Mimi sina shida na msaada wako. Alafu utakatifu na mtu mwenyewe mbona haviendani?
Sawa, ila kila mwenye furaha ya ndoa huvunjwa na aibu ya kuachwa.
Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili.
Cha msingi ni kutafuta njia nyingine ya kuishi mimi na wewe.
Malengo hayamfanyi mtu akate tamaa, anajipa moyo, anaweka tena mikakati mizuri ili aweze kuona namna gani anatimiza malengo yake.
Ukiona dunia uielewi, tumia fursa hiyo kurudi mbinguni.
Na mimi nikushauri tu, pombe inabadilisha uvulana wako. Unaonekana kijana mzuri sana, lakini una matendo ya kishetani.
Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Kumbe shupa na shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu,